Kuweka malengo vizuri.
Ya kwanza kabisa, Sam, ni kwamba malengo lazima yawe ya kwako.
Hmm?
Lazima yawe ya kwako, ownership ya malengo. Yaani usiweke malengo kwa sababu kila mtu anataka hicho kitu, kwa sababu utaishiwa nguvu njiani. Yaani malengo yanatakiwa yawe ya kwako wewe, kwa sababu mafanikio hayana tafsiri moja.
Mm.
Okay.
Mafanikio yako ni tofauti na mafanikio yangu mimi.
Mm.
Kile unachokiita wewe mafanikio, kuna mtu anakidharau, na kile ambacho unakidharau kuna mtu kwake ni mafanikio.
Mm.
Sana.
Kwa ndio maana malengo lazima uyadefine au uyatafsiri kwa lugha yako wewe, kwamba mimi bwana, mwaka huu lengo langu mimi ni kununua bodaboda moja. Liwe lengo la kwako, sio lengo ambalo umeingiziwa na mtu. Mtu kakwambia tu hakikisha una bodaboda, hakikisha una bodaboda, mimi ninayo. Utakuja utafeli tu bure. Ndio maana unakuta kuna watu wengi hata kwenye biashara au kwenye kilimo kwa mfano, anaingia kwa sababu amesikia classmate yanalipa, ameingia kule.
Maparachichi yanalipa.
Own, yani kiwe ni kitu ambacho kimetokea ndani. Kwa nini? Kwa sababu kwenye malengo kuna vipingamizi ambavyo utakutana navyo. Wakati unakutana na vipingamizi hakuna mtu atakusaidia isipokuwa wewe mwenyewe.
Mwenyewe.
Sasa ule ndio wakati ambapo unajikuta na wewe mwenyewe kwamba ili ni la kwangu ili lengo au ili lengo nilipachikiwa. Mbele ni kama mke sasa umepewa na mke wa kuoa mwenyewe. Sasa unajua ule wa kupewa unaweza ukasema ah, huyu si wa kwangu bwana.
Kwanza original alikuwa wa kwangu.
Hakuwa wa kwangu, umeelewa? Kwa hiyo cha kwanza ownership, kwamba ili ni lengo langu, lazima ujitathmini. Au ni lengo ambalo nimepigwa tu pressure na mtu nataka nilifanye. Cha pili kwenye malengo, lazima uwe na vipaumbele. Huwezi ukatekeleza malengo yote kwa wakati mmoja. Kwa hiyo lazima uyagawe kwamba aidha kwa miaka. Ndio maana kwa kila mwaka huwa mimi nasema lazima uwe na kitu kinaitwa breakthrough goal, lengo mama, ambao unasema nikishindwa kukamilisha malengo yote haya, lengo hili hapa lazima nikome nalo. Na hilo unakuta limebeba pia mafanikio ya malengo mengine. Kwa hiyo weka vipaumbele vyako. Kwa hiyo unaweza ukavigawa pia kwa mwaka kwamba robo ya kwanza ya mwaka hili ndio lengo langu kubwa. Robo ya pili ya mwaka hili ndio lengo kubwa. Au mwingine anasema nusu ya kwanza ya mwaka hili ndio lengo kubwa. Nusu ya pili ya mwaka hili ndio lengo kubwa. Kwa hiyo yagawe katika vipengele. Kwa nini ni muhimu? Kwa sababu kuna tafiti zimeshafanyika. Kuna daktari mmoja anaitwa Dr. Rosen Brazil. Alionyesha kwamba unapotaka kukamilisha lengo moja kwa wakati mmoja una asilimia 85 za kukamilisha hilo lengo. Angalau una asilimia 85. Ukiweka mawili unapunguza asilimia, una asilimia 35 kwa wakati mmoja za kutimiza malengo.
Za kutimiza
Kama ni makubwa.
Mm.
Ukiweka zaidi ya matatu, asilimia za kutimiza ni 5.
Du.
Kwa hiyo unapoweka lengo moja unatengeneza kitu kinaitwa focal point. Kwamba unajua zile wakati tunasoma shule ya msingi nafikiri kwa kuna lenzi zile, lenzi mbonyeo na lenzi mbinuko.
Eh. Mbinuko.
Lenzi mbonyeo ndio ile nafikiri ndio ile inakusanya mianga, convergent lens.
Mm.
Ile walikuwa wanatupeleka juani walimu.
Mm.
Afu anatuambia weka karatasi, tunaweka.
Eh.
Ukiweka tu dakika mbili tu karatasi imeungua.
Kinaungua. Mm.
Lakini karatasi ile ile ukaichukua ukaiweka hapo juani usiweke na lens, utaiweka hata wiki nzima haitaungua.
Yes.
Tofauti nini? Jua limepungua nguvu? Sio kweli.
Hapana.
Isipokuwa focus imesababisha ile karatasi iungue. Sasa kwenye maisha ni hivyo hivyo, kwamba unapotengeneza focus utapata matokeo ya haraka hata kama rasilimali zako ni zile zile, hazijaongezeka, kwa sababu umetengeneza focus. Kwa hiyo jambo la pili la sifa nzuri ya lengo ni lengo ambalo linajikita kwenye jambo fulani kwa muda fulani. Na hiyo ni tatizo kwa sababu watu wengi wamezoea kutapanya nguvu zao. Kwa sababu unapokuwa na malengo mengi unatapanya nguvu. Nguvu nazungumzia fedha, rasilimali fedha, nazungumzia nguvu zako binafsi. Kwa mfano huwezi kukaa sehemu nyingi kwa wakati mmoja.
Yes.
Alafu pia unazungumza pia akili yako kuitumia.
Akili yako.
Lakini watu unaoambatana, unajua kila mtu unaoambatana naye unatumia muda naye. Na maana yake unapoteza muda kwenye hilo jambo.
Yes.
Kwa hiyo jitahidi kutengeneza focus na hiyo itakuongezea motivation. Kwa mfano mtu anasema robo ya kwanza ya mwaka, kwa maana Januari mpaka March. Labda let's say mtu anataka kujenga. Akasema robo ya kwanza ya mwaka nataka nihakikishe nimepata kiwanja.
Mm.
Akifanikiwa kupata kiwanja anapata hamasa kwamba I see, kumbe nimeweza.
Nimeweza.
Kwa robo ya pili nianze msingi. Robo ya tatu, yani hiyo sasa inakutengenezea hamasa ile internal ya kwako mwenyewe na utajikuta una nguvu za kuendelea. Kwa hiyo ni jambo la pili ambalo tunasema ni sifa ya pili ya lengo. Lakini sifa ya tatu ya lengo ambayo watu wengi pia wanaisahau ni kujenga ujuzi.
Mm.
Huwezi ukawa na lengo ambalo halina ujuzi.
Mm.
Unaposema mwaka huu nitapata pesa nyingi, haupati tu kwa sababu eti umesema. Unapata kwa sababu umetengeneza ujuzi wa kutengeneza pesa nyingi.
Hiyo pesa nyingi.
Unaposema mwaka huu biashara yangu itauza sana, ina maana kuna nguvu ya ujuzi ya wa kuuza unatakiwa iwepo.
Umeiweka.
Kwa hiyo swala la kujiuliza kwenye malengo yangu mimi, kuna ujuzi gani ambao nauhitaji? Inawezekana ujuzi wa mwaka jana usikusaidie mwaka huu.
Mm.
Ndio maana kuna wachezaji wana flop, sio? Anatoka timu moja amefanya vizuri, anaenda timu nyingine akibadilishwa labda nafasi au akicheza na mtu ambaye hivyo unakuta anapotea.
Kapotea.
Kwa nini? Kwa sababu ujuzi ndio unasababisha mtu afanikiwe. Kwa hiyo jiulize, mwaka huu unasema mimi nataka kilimo. Na kwenye ujuzi sasa kuna level mbili. Kuna ujuzi ambao tunaita general knowledge, ujuzi wa jumla wa WhatsApp ule. Matikiti 1000 ukiuza kwa shilingi 500, tuseme sio 300, tuweke 300.
Tuweke 300.
Huo ni ujuzi wa jumla.
Fanya gharama zote milioni 2.
Gharama zote milioni 2, umeelewa?
Haya, sokoni kila moja 1500.
1500.
Hawezi kusema elfu moja, weka buku.
Aweka buku.
Weka buku.
Haya.
Usiweke tamaa.
Tufanye unakenta, tufanye unakenta ya kushirikiana.
Usiweke tamaa.
Mko watu wanne.
Sasa huo ni ujuzi wa jumla. Sasa huo hauwezi kukupa matokeo makubwa. Huo unakupa pa kuanzia. Ujuzi aina ya pili tunaita specific knowledge. Ujuzi maalum mahususi. Sasa ule ndio unakuambia hivi kwamba haya matikiti yana mbegu na mbegu ziko tofauti. Kuna aina 10 za matikiti. Wewe hujui. Haya matikiti kuna wakati magari yanapinduka na wewe ndio umechukua mkopo. Haya matikiti kuna wakati yanajaa sokoni, bei inafanya nini?
Ila
Sasa hiyo ni specific knowledge. Na ili uipate kuna njia mbili kubwa. Moja, lazima uende kufanya na uwe tayari kufeli. Mbili, utafute mtu ambaye alishawahi kufanya kabisa, sio anayefundisha tu WhatsApp. Alifanya kabisa, tena ikiwezekana alishawahi kupigwa, ndo akulete katika hilo jambo.
Katika hilo jambo.
Lazima uwe. Sasa watu wengi wakitaka kufanikiwa kwenye malengo hawanaga ujuzi. Yeye anasema tu mimi mwaka huu mambo yangu yataikwenda hivi, yatanyoka. Unamuuliza una ujuzi mwaka huu? Kwa hiyo kikubwa ni kwamba kwenye kila lengo jiulize ni ujuzi gani ninaohitaji. Na kwenye kutengeneza ujuzi wanasema hivi, usitengeneze tu ujuzi kuwa average, kuwa mtu wa wastani. Tengeneza ujuzi kuwa master kwenye jambo lako, kwa sababu dunia haiwalipi watu wa wastani, inawalipa watu ambao ni mamaster kwenye maeneo yao. Yaani amua kwamba inapotajwa jambo linalokuhusu wewe, jina lako liwe linaelea juu juu, lisicheleweshwe kwenye kikao.
Wewe ni master. Lisiwe
Kwamba ukiwa unazungumza sasa jambo hili sasa, huyu fulani huyu jamaa mtaje mde.
master sana.
Kwa sababu hela unazipataje? Hela kwenye maisha unazipata pale ambapo watu wana shida afu wanataja jina lako. Ukiona jina lako alitajwa, yaani kwa mfano tangu tumeamka asubuhi mpaka jioni hakuna mtu ametaja jina lako isipokuwa watu wanaokudai. Maana yake wewe utachelewa sana kupata fursa za kutengenezea pesa.
I say.
Mipango tunapanga.
Yeah.
Lakini la kwanza tunasema baba ni ile mfumo wetu wa ubongo kwamba ni holela.
Yeah.
Lakini yako mambo ambayo huwa yanachangia sana tusitimize malengo.
Yeah.
Procrastination, vitu vya namna hiyo.
Yeah.
Common yanasababisha wabongo, achana na Ulaya, wabongo tusitimize malengo ni yapi?
Cha kwanza kabisa Samu, ambacho kinawasababisha watu wengi sana wasitimize malengo yao ni kwamba hawana mfumo wa uwajibikaji. Hakuna mtu wa kuwajibisha. Hivi umesha kufikiria shuleni tungekuwa tuna mitihani, ungesoma vizuri?
Kwa ajili sasa. Cha kujifia nini?
Sasa mitihani ni mfumo wa uwajibikaji. Ndio maana mwalimu akija darasani akasema jamani, someni, nitatoa mtihani, kuna hizi topic 5. Wewe unajichagulia zako tatu, nasema hizi tatu mimi ndio nitakoma nazo. Afu kesho anakuja, ambao kesho yake labda ndio mtihani, afu anakuja leo. Anasema sasa bana, nimegundua kwamba kuna topic hizi lazima zitatoka, ndio zile ambazo wewe ulikuwa unasema hizi siwezi na sizipendi. Usiku mmoja unahitaji tu kuweza kuelewa na kufanya mtihani vizuri. Sasa ule ni mfumo wa uwajibikaji.
Uwajibikaji.
Kwa sababu ya ubongo kupenda maisha holela, lazima utengenezewe mfumo wa uwajibikaji. Sasa watu wengi hawana mfumo wa uwajibikaji. Kwa sababu kutengeneza self discipline, nidhamu binafsi, inachukua muda mrefu sana. Sasa kabla hujaitengeneza ile nidhamu binafsi, lazima upate external force, nguvu ya nje ya kukusaidia, kukulazimisha kutengeneza nidhamu binafsi. Na hii tafiti zimefanyika pia. Kuna taasisi moja kule Marekani inaitwa Association of Training and Development. Walifanya utafiti wakagundua kwamba mtu anapogundua jambo analolifanya linahitajika kuripotiwa mahali, inamuongezea uwezekano wa kulifanya kwa mafanikio kwa asilimia 95 hilo jambo.
Kama linahitajika kuripotiwa mahali.
Kama linahitajika mahali. Yaani kama hapa tumekubaliana sasa bana, sasa unajua bana, tutakagua akiba yako, tumekubaliana baada ya miezi mitatu tukuta milioni 1 kwenye akaunti yako. Tutakutana, tutakuwa 10 na kila mtu ataleta nani balance tuone. Hiyo itakuongezea asilimia 95 ya kufanikiwa kwenye hilo jambo. Kwa sababu kuna aibu fulani unataka kuepuka, ambapo hakuna mwanadamu anataka hiyo aibu. Anataka kujituma, hata kama utaenda kukopa uweke kwanza, lakini tutaiona hiyo account. Sawa. Lakini wanasema kwamba inaleta nguvu zaidi unapojua utaripoti wapi, saa ngapi na kwa nani. Inakuongezea uwezekano mkubwa sana wa kuweza kutimiza jambo. Sasa Watu wengi hawana uwajibikaji. Yaani wewe unakuwa na malengo yako yako peke yako mfukoni, hakuna anayejua. Yaani wewe hapo umejiwekea malengo mimi.
Ukifeli umejua peke yako.
Yani wewe kama yes, kama umejiwekea malengo mimi bwana mwaka huu ese, yani nitapiga mazoezi mara hizi tatu kwa wiki.
Eh, mwenyewe.
Lakini hakuna anayejua, unajua tu mwenyewe. Siku umeamka, leo nimechoka, nitamsha kesho. Sasa nani wa kukuuliza?
Hamna.
Si ulisema okay.
Hamna wa kukuuliza. Unakuta so, kwa hiyo watu wengi kinachowafilisha kwanza ni kwamba hawana mfumo wa uwajibikaji. Kuna utafiti mmoja pia walifanya kiwanda kimoja kule Chicago Marekani, inaitwa Hawthorne. Walikuwa wanaangalia effect ya mwanga kwenye uzalishaji wa kiwanda. Kwa hiyo wakawa wanajaribu kupunguza mwanga na kuongeza. Sasa walipokuwa mwanga ukiwa mkali, wakaangalia uzalishaji uko vizuri. Walipopunguza mwanga, uzalishaji uko vizuri. Sasa wakawa wanachanganyika, wakasema ina maana hamna effect ya mwanga. Kumbe wakaja kugundua kwamba kwa nini uzalishaji uendelee kuwa vizuri mwanga ukiwa mzuri na ukiwa mbaya? Ni kwa sababu watu walikuwa wanajua wanaangaliwa. Yaani issue haikuwa ni mwanga. Issue ilikuwa ni kwamba mtu akishajua kuna mtu ananiangalia. Kwa hiyo mwanga uwe hafifu au uwe mkali, kuna mtu anaangalia.
Kuna mtu anaangalia.
Sasa wewe maisha yako nani anakuangalia?
Accountability.
Accountability. Ndio maana nasema lazima utafute accountability partner. Na hiyo unaweza ukafanya kwa njia mbalimbali. Moja, ukamtafuta mtu unayemheshimu. Usitafute mshikaji tu ambaye unaweza ukamwambia bana acha kunifuatilia bana wewe.
Anakuelewa.
So unajua kuna mtu anakuelewa.
Mwana anakuelewa.
Sasa wewe mwenyewe si unajua maisha yenyewe, wewe si tukua wote maisha magumu haya. Tafuta mtu ambaye unajua kumwangusha utajisikia vibaya. Kumwangusha utajisikia umemkosea heshima. Mtafute mtu wa namna hiyo. Kubaliana naye tu bwana, mimi naomba kila mwezi nitafanya 1 2 3. Naomba uwe mtu ambaye unanifanyia accountability. Ukimtafuta mtu wa namna hiyo atakuwa ni vizuri. Cha pili, unaweza ukatafuta accountability group. Tafutaneni watatu wanne, mkae hivi. Watano mnakaa mnasema sisi bana kila mwezi tutakuwa tunakutana. Tunapokutana pamoja na mambo mengine, lakini jambo la msingi ni sasa kutuambia mambo ya mwezi ule uliotuambia kwamba utafanya, umefanikiwa mangapi. Mwezi wa kwanza unaweza usifanye vizuri sana, lakini utakapoanza kugundua wenzako wanapiga maendeleo, mwezi wa pili wanakupa maendeleo, utaanza kushtuka. Alafu utaanza kuona aibu kwamba kwa nini mimi ninabakia nyuma. Sasa hiyo unaangusha group eh.
Wewe ndio unaangusha group.
Sasa huo ni mfumo ambao unaweza kuutumia. Sasa watu wengi hicho kitu hawana kabisa. Sasa uwezo ukatoka kwenye maisha ya kiolela kama hauna watu wa namna hiyo wa kukusaidia kuishi mambo accountability, namna ya kukuwajibisha. Na wengi tunafikiri tukishakuwa watu wazima hatuhitaji accountability, lakini sio kweli. Ndio maana angalia siku bosi akiwaga ofisini na siku asipokuwepo, ndio utaelewa maana accountability ni nini. Yaani kuna uholela fulani unaingia tu, yani mtu yani unakuta tu mtu atoa visingizio havina.
Sasa nitashindwa kuwepo ofisini leo. Sababu.
Yes, kwa hiyo ile ni kwa sababu ya kwa hiyo mimi ukiniambia sababu kubwa mojawapo ni hiyo kwamba watu kukosa ile.